Uwanja, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wengi ambao wanaifahamu Azam Complex, lakini wapo wengine ambao ni wageni katika uwanja Azam Complex. Kwa hiyo ilikuwa lazima na ni muhimu tufanye mazoezi hapo ili wachezaji wazoee mazingira ya Azam Complex. Ukiachilia mbali tu ile Azam Complex yenyewe, lakini kuizoea Mbagala. Unajua Bunju na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Yote ni Dar es Salaam, lakini ni vitu viwili tofauti. Sasa lazima na wachezaji watoe Bunju, wapeleke Mbagala, wakazoee, ili siku tukiingia pale tarehe 1 inakuwa ni kazi moja tu ya kumpelekea mtu moto. Kwa kikosi kimefanya mazoezi pale Azam Complex, na tutumie nafasi hii kuwashukuru wamiliki wa uwanja wa Azam Complex kwa kutukubalia kwanza kufanya mazoezi pamoja na kucheza mechi katika uwanja wao, na tunawapongeza kwa hilo, kwa kuwa waungwana wa kiwango hicho, na sisi kama Simba tunawatakia kila laheri. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha, na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, wachezaji wawili pekee ndio ambao watakosekana, watatu. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye wote tunaifahamu kesi yake, bado anajitafuta kurejea katika ubora wake ili aanze kuitumikia Simba, na kwa mujibu wa maelezo ya kwanza madaktari ni kwamba Aish atarejea rasmi langoni ufikapo mwezi wa 10. Lakini vile vile mwingine ambaye atakosekana ni Henock Inonga Baka. Sote tunakumbuka aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo atakuwa nje, na kwa mujibu wa madaktari atakaa nje yani kuanzia sasa takriban siku 10 mbele, kwa maana wiki moja na nusu. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Power Dynamo, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Na wa mwisho ambaye atakosekana ni Aubin Kramo ambaye na yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome, na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, naye vile vile ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamo. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni siku ya mnyama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tuwekane wazi, sisi hatuendi kuandika historia ya kuingia ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunakwenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku, fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Tunafahamu mchezo ni mgumu dhidi ya Power Dynamo. Nyote mliona namna ambavyo walitusumbua nyumbani kwao, namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini wanakuja nyumbani kwetu Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanamfuata mnyama, sehemu ambayo hakuna mtu aliwahi kutoka salama. Kila aliyekuja hapa kwenye hatua kama hizi amewahi kukutana na madhila mazito, na ndo hicho hicho anakwenda kukutana nacho Power Dynamo. Atajuta sare ya 2-2 aliipataje? Ni bora angekubali aishe nyumbani kwake, hapa kazi iwe nyepesi. Lakini madhali ameleta ubishi ubishi, niwahakikishieni tu kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 10 mtamsahau Power Dynamo, atapigwa na kuchakaa vibaya mno. Vijana wa Simba Sports Club wako tayari na tumeshawaambia hii sio timu ya kushindwa kwenda hatua ya makundi. Tumeinvest vya kutosha, tumefanya usajili mkubwa, na kama haitoshi, hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu Simba Sports Club. Kuelekea tarehe